Nikajiuliza, huyu ni shangazi Zira au ni nani? Nikajiambia kwa vyovyote vile huu ni uchawi. Haja ndogo yote ikakata. Nikatoka nikafunga mlango wa choo. Nikapiga hatua kurudi kule kwenye turubai nilipomwacha paka niliyemnunua. Wakati natembea kuelekea kule, nikakutana na shangazi Zira. Shangazi akaniangalia kwa jicho la dharau huku akitabasamu. Nikajiambia, shangazi ananiangalia hivi, bila shaka haya yote ni yeye ndiye anayeyafanya. Nikajiambia shangazi amekuwa mchawi kamili. Nikapiga hatua kurudi pale nilipomwacha yule paka. Kufika pale nikakuta yule paka niliyemwacha kwenye mfuko amelala. Nikauinua ule mfuko kumbeba, naona paka anaenda tu, amelegea. Kumwangalia vizuri nikagundua kuwa yule paka naye amekufa. Nikashtuka sana. Nikajiambia mpaka paka huyu wamemuua, sasa itakuwaje? Nikajiambia au mimi nilivyotoka kule msukuleni, shangazi akaingia, na alivyoingia alijua maelezo yote ambayo babu alinipa ili niwaokoe. Nikajiambia sasa hapa sijui nianzie wapi. Sijui kama nikifanya kile ambacho babu aliniambia nifanye bila paka kuwepo kitasaidia chochote. Nikajiambia babu mwenyewe nakumbuka aliniambia jambo la kwanza tunatakiwa kuzuia shangazi Zira asiurithi uchawi wa bibi. Nikawa sijui pa kuanzia. Nimemshika yule paka aliyekufa mkononi akiwa yupo ndani ya mfuko vile vile kama nilivyopewa na yule bibi. Nikajiuliza sasa nafanya nini? Wakati najiuliza vile, akaja yule binamu yangu ninayelala naye, mtoto wa shangazi yangu, akaniuliza, vipi, mbona una paka aliyekufa mkononi? Nikamwambia, da, huyu paka nilienda kumnunua kwa ajili ya kumleta aishi hapa na paka wa marehemu babu, lakini cha ajabu nimefika naye hapa amekufa, na paka wa babu naye amekufa. Yule binamu yangu kwa mshtuko akaniuliza, paka wa babu amekufa, amekufaje? Nikamwambia hata sijui, nimemkuta chooni tu amekufa, sijui ni nini kimemsibu. Yule ndugu yangu akaniambia, basi acha nikachukue jembe tukawazike. Nikamjibu sawa. Ndugu yangu akapiga hatua kwenda kuchukua jembe, lakini mimi nikajiuliza, hawa paka wamekufa kwa mambo ya uchawi, ni sawa kuwazika kweli? Nikajiambia itakuwa ni salama kwetu? Nikajiambia hapana, kwa kuwa hatujui, ni bora tuwaache tu. Yule binamu yangu akarudi akiwa na jembe. Aliporudi nikamwambia, hawa paka nina mashaka sana na vifo vyao, jinsi walivyokufa kufa. Sasa ni bora tuache tusiwazike, maana hatuwezi kujua wamekufa kufaje. Mimi nashauri tuwashushe shamba tu, tuwaache. Yule ndugu yangu akaniambia, mbona umekuwa muoga sana wewe? Hebu ngoja nikuonyeshe. Yule ndugu yangu akachukua yule paka niliyekuwa nimemshika, akaniuliza paka wa babu yupo wapi? Nikamwambia yupo chooni. Akaniambia haya, ngoja ngoja mimi nikavistiri hivi viumbe, wewe endelea kuwa muoga.
Basi akapiga hatua akaelekea chooni. Mimi nikabaki nimesimama pale aliponiacha. Kisha baada ya muda nikapiga hatua nikaingia ndani kwa ajili ya kwenda kumjulia hali mke wangu anaendeleaje kutokana na hali niliyomwacha nayo wakati nakwenda kutafuta paka. Basi kuingia nikamkuta mke wangu amekaa kwenye kiti ukumbini akiwa na dada zangu wale wale niliyomwacha nao. Nikasogea nikamuuliza, vipi, anaendeleaje? Mmoja kati ya wale dada yangu akasema, yupo poa tu huyu, woga tu ndio naona unamchanganya, amekuwa na hofu sana. Mke wangu akaniambia, mume wangu, naomba tuongee kidogo. Nikamwambia sawa. Wale dada zangu wakainuka kwenye viti wakanipisha. Mimi nikakaa pembeni ya mke wangu. Kisha kwa sauti ya chini nikamuuliza, naam, unasemaje? Mke wangu akaniambia, nisikufiche, kwa kile nilichokiona kwa shangazi na kile ulichonisimulia wewe kuwa ulikiota ulivyolala, kiukweli moyo wangu hauna amani kabisa yani. Nikamwambia mke wangu, lazima, si ni vitu vya kutisha hivyo, lazima usiwe na amani. Mke wangu akaniuliza, kwani leo si ndio tatu itasomwa? Nikamwambia ndio, leo jioni. Mke wangu akaniambia, nitaomba tukimaliza tatu tu tuondoke, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, ninaogopa. Nikamwambia mke wangu, acha uoga, usiogope, hakuna kitakachokukuta. Mke wangu akaniambia, mimi naogopa kwa kweli, sipo huru, sipo huru kabisa. Hata shangazi mwenyewe jinsi anavyoniangalia akipita, kwa kweli nazidi kupata mashaka. Nikamwambia mke wangu, usiogope, ngoja tatu isomwe, halafu nitakwambia nini cha kufanya. Kuna jambo na mimi linanisumbua sasa, sijajua namalizana nalo ndio niondoke au naondoka bila kumalizana nalo. Mke wangu akaniambia, jitahidi sana, baada ya tatu kusomwa tu tuondoke, siwezi. Nikamwambia sawa, ngoja tuone, usiwe na hofu. Mke wangu akasema sawa. Basi mimi nikatoka nikaenda nje kwenye turubai ambapo wanaume ndipo walipokuwa wamekaa. Nilipofika nikachukua kiti nikawa nimekaa, lakini akili yangu haipo pale kabisa. Akili yangu inawaza ni nini kiliendelea baada ya shangazi yangu kunikuta mule store, nikatoka na kumwacha. Nini kiliendelea? Alienda kule msukuleni? Na kama alienda, je, nini kilitokea? Amejuaje kama paka watatumika kuwatoa wale misukule ambao wapo kule msukuleni? Ikawa najiuliza maswali ambayo majibu yake nilikuwa najua wazi kuyapata ni vigumu sana. Nikajiambia sasa sijui nifanyeje, sababu sina uhakika. Nikienda kusafisha kaburi la babu nikafanya kama alivyonielekeza bila paka, nitafanikiwa kweli? Nikajiambia nitakuwa na bahatisha. Nikajiambia hapa njia pekee ya kuweza kunipa majibu ya haya yote ninayojiuliza ni kwenda kule msukuleni, niende nikazungumze na babu, nimueleze kuhusu vifo vya paka wote wawili, lakini nimuulize kuwa naweza kuendelea na swala la kusafisha kaburi Na kulala kaburini kama alivyonielekeza. Nikajiambia sasa saa hizi ni mchana, nafanyaje? Kwa sababu kwa mazingira siwezi kwenda kule msukuleni saa hizi, kwa sababu kwa vyovyote saa hizi kule jikoni pako bize. Nikajiambia nalazimika kusubiri usiku uingie ndio niende. Lakini nikajiuliza, vipi kama nikienda halafu babu akaniambia haina shida, hata kama paka wamekufa naweza kuendelea na swala la makaburini. Nikajiambia si nitakuwa nimechelewa, usiku utakuwa umeingia, halafu mimi sijasafisha kaburi la babu. Nikajiambia acha tu niende nikasafishe kaburi la babu kama alivyonielekeza, kisha nisambaze yale majani ya kaburi lake kwenye makaburi, kwenye kaburi la baba na makaburi ya kina shangazi, halafu nitulie. Usiku nitakapoenda msukuleni, kama babu ataniambia inafaa, basi itakuwa ni rahisi tu kwangu, nitaenda kulala juu ya kaburi la babu. Basi nikainuka ili nikatafute jembe la kwenda kutolea yale majani juu ya kaburi la babu. Nikapiga hatua nikaenda jikoni. Kwenda jikoni kuangalia jembe, sikuliona. Nikauliza, jamani, jembe liko wapi? Nikaambiwa jembe alilichukua Kilu. Kilu ni yule binamu yangu aliyeenda kuwazika wale paka. Ikabidi nitoke jikoni nianze kumtafuta Kilu ili anipe jembe nishuke makaburini. Makaburi yetu ya familia yapo pale pale nyumbani kwetu, pembeni ya nyumba kwa upande wa chini. Makaburi yote ya familia yapo pale. Basi nikaanza kumtafuta Kilu. Kila nilipouliza naambiwa Kilu alitoka na jembe akiwa amebeba paka aliyekufa, akashuka chini shambani, hajaonekana kurudi. Nikamtafuta Kilu pale nyumbani kote, sikumuona. Nikaona ngoja nishuke kule chini shambani kwenda kumwangalia. Nikawa nashuka huku nikijiambia, lakini tangu muda ule paka wawili tu atakuwa hajamaliza kuwazika, sio rahisi. Basi nikawa natembea kushuka chini upande wa shamba kwenda kumwangalia Kilu. Nikashuka huku nikiwa naita Kilu, Kilu, Kiluvia, kimya. Nikashuka huku nikiangaza macho kuangalia. Nikajiambia huyu atakuwa alisharudi juu, sio rahisi muda wote huo awe anazika paka wawili tu. Nikaita Kilu, kimya. Nikajiambia atakuwa juu. Wakati najiambia vile, naangalia kushoto, nikamuona Kilu akiwa ameanguka chini, ameshika jembe mkononi. Haraka nikamkimbilia pale chini alipoanguka. Kila nikimtikisa kumuamsha Kilu, kimya. Anatokwa na mapovu tu mdomoni na puani. Kilu, kimya. Nikaanza kupiga kelele kuomba msaada. Watu wakashuka kule shambani, kwa sababu hapakuwa mbali na nyumbani. Kelele zangu zikasikika, watu kuja kumwangalia. Tukalazimika kumbeba kumpandisha juu nyumbani. Kumpandisha, kumkagua, tukagundua kuwa Kilu hatupo naye, ameshafariki. Mimi nikawa ninalia huku moyoni najiambia, Huu ni uchawi, sio bure. Kilu alikuwa yupo sawa kabisa. Basi ikabidi tutoe taarifa ya msiba kwa watu wote pale nyumbani. Watu wakawa wanalia sana, kwa sababu ndio tulikuwa tunataka kumaliza matanga ya msiba wa bibi, halafu tumepata msiba mwingine. Jambo lile likanichanganya sana mimi, likanichanganya mno. Nikajiuliza nifanye nini, au nimchukue mke wangu niondoke nikimbie. Nikawa nimeogopa sana kwa kifo cha Kilu na namna kifo chenyewe kilivyotokea. Nikajiambia huu ni uchawi, na usikute ni shangazi ndio amemuua Kilu. Nikawa sina raha kabisa yani. Basi ikabidi kama familia tukae kikao kwa ajili ya kujadili kuhusu msiba mpya uliotupata na kuangalia ni jinsi gani tutafanya mipango ya mazishi. Basi kikao kikakaliwa, watu wakawa wanajadili mambo ya mazishi. Moyoni nikawa najiuliza au niwaeleze watu hapa kwenye kikao kuwa kifo cha Kilu kinatokana na mambo ya uchawi. Nikajiambia hapana, ngoja tu ninyamaze. Pale kwenye kikao tulikuwa ndugu wote, akiwemo shangazi Zira. Watu wakajadili kuhusu mazishi na namna msiba utakavyokwenda mpaka wakamaliza. Walipomaliza, dada wa marehemu Kilu, ambaye ni mtoto wa shangazi yangu aliyekuwa amekaa na mke wangu pale ukumbini kwenye viti, akasema, jamani, tumempoteza ndugu yetu, lakini jinsi msiba ulivyotokea kiukweli nina mashaka sana na jinsi kifo cha mdogo wangu kilivyotokea. Sababu kwa taarifa zilizopo, alienda kuzika paka wa babu na paka mwingine ambaye Ndute alikuwa amemleta kwa ajili ya kuishi hapa nyumbani na paka wa babu. Sasa alipowazika tu ndio na yeye hakuweza tena kurudi huku juu. Hamuoni kuna ukakasi kidogo hapa? Kwanza kwa jinsi paka wenyewe wote wawili walivyokufa siku moja. Watu wakawa wananong'ona nong'ona. Shangazi Zira akasema, jamani, hakuna ukoo usiofiwa, kifo kipo na umauti mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Mimi ni wasihi tusije tukakufuru, tusiende huko kwenye mawazo ya kishirikina. Kilu amefariki sababu siku zake zilifika. Mkisema kila anayekufa tuanze kuchambua kifo chake, tujiulize ilikuwaje, na hofia sana tutazama kwenye ushirikina. Huu ni mtihani Mungu ametupa, tuwe na subira, tutulie, tumzike ndugu yetu. Mungu atatulipa kwa subira zetu. Watu wote wakawa wanaunga mkono maneno yale mazuri sana yaliyozungumzwa na shangazi, bila kujua kwamba maneno ni mazuri, lakini mzungumzaji aliyezungumza sio mzuri, na wala alikuwa hamaanishi kile alichokizungumza. Kwa mazungumzo yale ya shangazi, mimi nikawa nimeshapigia mstari kuwa shangazi ndiye aliyehusika kwenye kifo cha Kilu. Nikajiambia hapa sina jinsi, kwa hali ilivyo natakiwa nifanye ninavyoweza, niende kule Msukuleni nikazungumze na babu, nimwelezee yote yaliyotokea ili anipe maelekezo kulingana na hali ilivyo.
Nikajiambia hakuna jinsi, sitojali kuonekana. Nikajiambia tena kama kwenda, hakuna muda mzuri wa kwenda kama huu, muda ambao ndugu wote wapo kwenye kikao. Kule jikoni watakuwa wamebaki watu wachache, tena ni majirani tu na watu baki. Nikajiambia ngoja niangalie namna nichomoke hapa kwenye kikao, niende kule store, niende kwenye chungu nikaongee na babu. Basi nikawa naangalia namna ya kuchomoka pale kikaoni. Watu wakawa wanajadili siku ya kuzika, wengine wakishauri tuzike siku ile ile, wengine wakisema tuzike kesho. Watu wakatoatoa mawazo yao. Ikafika zamu ya shangazi Zira. Shangazi akasema, hapa kwa kuwa hakuna tunayemsubiri ambaye hayupo hapa katika wanafamilia, hii maana yake hakuna tunachokisubiri, tufanyeni tu tuzike leo. Sisi ni Waislamu, hakuna haja ya kulaza maiti. Mimi nikajiambia hapa hapa ambapo shangazi anazungumza ndio muda mzuri wa mimi kuchomoka kwenda kule store kwenye chungu. Basi taratibu nikajivuta kutoka kwenye kiti nilichokuwa nimekaa, nikainuka, nikapiga hatua taratibu, nikazunguka nyumba, nikaelekea jikoni. Kufika kule jikoni kulikuwa kuna wamama wawili tu, tena walikuwa nje ya jiko. Nikawasalimia, nikapiga hatua, nikaingia ndani ya jiko. Nilipoingia nikafungua mlango wa mule store, nikaingia. Kuingia mule store, nikashtuka kuona mule store kweupe, kile chungu kikubwa hakipo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.